Kaunti ya Kajiado wamepata fursa ya kutoa maoni mbele ya kamati iliyoteuliwa ili kuandaa ripoti kuhusu uhamisho wa mbuga ya Amboseli kutoka Narok hadi Kajiado. Idadi kubwa waliohudhuria kikao cha kamati hiyo katika ukumbi wa KICC hapa Nairobi waliunga mkono hatua ya Rais William Ruto kutaka mbuga ya Amboseli kuwa chini ya uongozi wa serikali ya kaunti ya Kajiado ili kutoa nafasi ya ajira pamoja na ukuzaji wa sekta ya utalii Kajiado. Na kwenye kikao hicho, wanakajiado wameitaka idara husika kuhakikisha kwamba fedha zinazopatikana katika mbuga ya Amboseli zinawafaidi wenyeji kimaendeleo.
From my previous
And I'm in support of the Amboseli to go back to Kajiado County. Our children are not going to school because of those animals. We live with them on over our fences. We live with them in our shambas. We cannot plant in our farms because of the elephants there.
The Maasai people, who are the custodians and have peacefully coexisted for a long time with this wildlife and are continue to protecting the wildlife even without pay and without appreciation, have to also benefit immensely.
It's very clear that this is a national asset and it should be seen as so. And therefore, if we're talking about benefit sharing, it should be benefit sharing that is distributed equitably.
Mapendekezo yangu ni to form an independent body that will take care of this entire process, and this independent body will be free from political interference.
One of the reasons the people in Kajiado are giving is that they have suffered for a very long time due to what is known as human-wildlife conflict, and they are complaining that they are not benefiting from the park as a resource.